Karibuni kwa ibada ya pili. Mimi ni mchungaji Reverend Joseph Kitur wa AIC Shabab. Mimi ni associate pastor wa kanisa hili la AIC Shabab Nakuru, Kenya, na ningependa kukaribisha na kusema tuombe pamoja kabla hatujaanza kuendelea kuona neno la Mwenyezi Mungu. Tuombe. Baba, tunajiweka mbele yako wakati huu ya kwamba utuongoze, Roho Mtakatifu atufunulie neno lako ili tuelewe changa hii la corona. Mungu wetu, tuelewe kutoka kwa neno yako Mwenyezi Mungu, na tunashukuru kwa sababu Roho Mtakatifu ni mwenye atatupatia ukweli na ukweli ambayo twaweza kutegemea katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Virusi ya corona, wengine wameona hii ndio tumefika mwisho ya ulimwengu, Yesu yu karibu kurudi. Ni kama kwa wengine ni atarudi mwaka huu ama atarudi kesho ama kesho kutwa. Hata kuna wengine tayari wanauza mashamba yao, kuna wengine tayari wanajiandaa kwa unyakuzi, kwa sababu wanasema hii virusi ni ile alama ambayo wameona katika kitabu ya Ufunuo mlango wa 6 na mistari kutoka 8 na kwenda mbele, ya kwamba kuna farasi ya chifuchifu ambayo mwenye kuendesha ni kifo, na wanafananisha na hii. Wengine wanauliza Mungu ako wapi? Where is God? Je, anaona hayo maneno? Je, yeye mwenyewe anafikiria nini juu yetu? Wengine wanafikiria labda hii ni kazi ya shetani. Na in fact a number of them wamesema this is the work of the devil, na ndipo sababu wanataka kufunga. Na sisemi ya kwamba tusifunge wala tusiombe, tuombe, lakini tuelewe, je, huu ugonjwa watu wanauliza inatoka wapi? Hiyo si nia yangu wakati huu ni jibu swali hilo ya kwamba hii ugonjwa inatoka wapi. Kuna watu wamejibu hiyo maswali. Kuna yule anaitwa John Piper kwa kitabu yake ambaye ameandika Corona na Kristo. Corona na Kristo, Corona and Christ or Coronavirus and Christ. Swali ambayo anajibu ni ya kwamba je, Mungu anafanya nini na corona? Mungu anatumia corona kwa njia gani? Hiyo ndio swali anajibu kwa kitabu. So kwa hivyo sitaingia sehemu hiyo kwa hiyo kitabu, lakini mahali ambayo nitaingilia tu kwa ufupi siku ya leo kwa ibada hii ni ya kwamba je, coronavirus hii ni alama ya mwisho ili Kristo arudi? Hiyo ndio swali ambayo ninataka kujibu, ya kwamba tuelewe kama coronavirus baada ama wakati wa coronavirus, je, Kristo atarudi katikati ya hii ama atarudi baada ya hii? Hiyo ndio nitaweka mkazo na nitatumia Luka Mtakatifu mlango wa 21 mstari wa 11. Lakini kwanza tuangalie kwanza ile vifungu ambayo inafuata katika Luka 21 mstari wa kwanza mpaka 4. Yesu alikuwa kwa hekaluni akitazama vile watu wanatoa sadaka, kama vile kwa makanisa yetu tunatoa sadaka. Mashemasi wanaangalia. Yesu na wanafunzi wake walikuwa wanaangalia, akaona matajiri na yule mama mjane ambaye alitoa sendi moja. Baada ya hiyo na baada ya mafunzo ambayo alifunza katika hiyo mistari 1 mpaka 4 kwa hiyo kitabu cha Luka 21, Kristo akatoka pale, na wakiwa pale wameshatoka tayari, wanafunzi kadha wakauliza wakiangalia hekalu, vile hiyo hekalu ilijengwa, mawe zingine za hiyo hekalu, chio moja ni tani 2, na ukiangalia tani 2 ni kama kilo 4,000 pounds ama pounds 4,000 ama kilo 1,800 kilograms. Ama wanasema kwa urefu wake ni meters 12, 2.8 meters. Hiyo 2.8 meters ni sawasawa na 41 feet ama 13 yards. Kwa kusimama urefu ni kwa kusimama ni 3.4 meters, Yaani futi 11 ama yati 3.7. So kwa sababu hayo mawe yalikuwa mawe mazito ambayo haiwezi. Yesu aliposema itavunjwa, hakuna jiwe itakaa juu ya jiwe lingine, ndipo wanafunzi basi wakauliza kwa mstari wa 6, je, itakuwa lini wakati hii itabomolewa? Walikuwa na hamu sana kuelewa. Basi Kristo katika mstari wa 8 akajibu. Hapo ndio mahali mstari wa 8 kwenda mbele tutaelewa mambo ya korona. Kama hii ndio ishara ya mwisho. Mstari wa 8 inasema, inasoma hivi. Akasema, angalieni msije mkadanganyika, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndio Kristo. So kuna wale ambayo tayari wakati huu wako wanajiita Kristo. Juzi nilikuwa naona kwa YouTube kuna mzungu mmoja ambaye alikuwa kule Kakamega, area hizo za Western, amevaa mavazi kama huyu Kristo tunaona kwa films, ameacha nywele kama yule tunaona actor wa films. Sasa na wameandika Kristo yuko Kakamega. So kuna wale watakuja wakisema yeye ndio Kristo, wanabii wa uongo. Hata hao wanabii wa uongo watasema wahubiri wengine wenyewe ni wanabii. Je, nauliza katika mstari wa 8 Kristo akaambia, angalieni msidanganywe, do not be deceived, msifuate, don't follow. Kwa hiyo mstari wa 8. So nauliza msikilizaji, umewahi kutazama, have you scrutinized yale ujumbe ambayo inatoka kwa WhatsApp, kwa YouTube, kwa videos, kwa Facebook, ama we are only busy forwarding, forwarding? Tunatumia wengine na tunasema tu amen, amen, unafinya amen, unafinya ile kidole ya kuweka juu. Is that what we are doing? Nauliza, Mungu ameachana na neno lake Biblia, anaanza sasa kuongelesha sisi kupitia social media. Do you know the doctrine ya wale ambayo tayari wana forward those messages? Mathayo 24 mstari wa 13, Kristo akaambia wanafunzi, simameni imara, stand firm. So this is the time you need to stand firm with God's word, what the Bible says about corona. Yale Biblia inatuambia juu ya corona, simama na hiyo, usifuate yale ambayo unatumiwa. Mlango wa 24 mstari wa 20, ombeni, pray. Huu ndio wakati ambayo tukiwa kwa manyumba tunaomba. Mstari wa 26 katika mlango huo wa Mathayo 24, msiamini, don't believe, but believe in God. Amini Mungu ambaye kwa Yeremia 29 mstari wa 11 alisema, I have good plans for you, plans to prosper but not to hurt you. So ukipata ujumbe ambaye anakuambia umekwisha, umeisha, don't believe, believe in what God says. That is what Jesus was telling them. Mstari wa 9 akaambia kutakuwa na vita, kutakuwa na revolution, lakini akasema hayo inapotendeka, na akaongeza kwa Mathayo, Mark 13 mstari wa 7 na 21 akasema do not be alarmed, yani msifike mahali ambayo mnatetemeka, mnaanza kuwa na wasiwasi. Anasema hayo maneno yatatendeka kwanza, lakini mwisho haijafika. So hii corona si mwisho ya maishara ambayo Kristo ametuambia itakuja kabla hajarudi. Mstari wa 11 ambayo sasa ni mahali ambayo nataka kuweka mkazo. Mstari wa 11 katika Luka 21, kutakuwa na mtetemeko mkubwa nchi. Hiyo ni ya kwanza. Kutakuwa na three things, kuna vitu vitatu: mtetemeko wa ardhi ambayo sitaki kuingilia wakati huu, kuna wahubiri na vitabu nimeingilia all the earthquakes that are there. One time nilipatikana katika around 1989, moja ambayo ilikuwa kubwa kule California. So kutakuwa na mtetemeko katika mstari wa 11. Ya pili kutakuwa na njaa, hiyo sitaki kuongelea saa hii. Alafu akasema ya tatu kutakuwa na tauni. Tauni ni ugonjwa, plagues. Hii ndio sasa nataka kuweka mkazo ya kwamba kutakuwa na Tauni. So kwa hivyo hii virus corona ni tauni. Corona is a plague. Ndio wakasema haya vitu vitatu kumekuwa nayo mbeleni na kutaendelea kuwa nayo hata Kristo afufuke. Hayo vitu vitatu vitaendelea kuwa nayo mpaka mwisho, na imeendelea tangu Kristo afufuke, ni miaka 2020, 2020 tangu Kristo afufuke. Hayo ishara tatu kumeendelea. Ukiangalia katika Ufunuo, kitabu ya Ufunuo mlango wa 8 mstari wa 6 mpaka 13 inatuambia kwamba haya vitu vitatu vitakuwa sasa imekuja kwa uzito. Kutakuwa na ugonjwa ambaye itakuwa zaidi ya corona. Ukitazama mstari wa 7 katika mlango wa 8 wa Ufunuo, hailstones and fire, mawe, and I want to believe those are meteorites, inatoka hewani, si ya mvua, hailstones and fire, ambaye itachoma one third of the trees ya ulimwengu yote. Vile vile maji itakuwa damu, one third of the seas of the world, fish yote itakufa. Tunaambiwa katika mstari wa 12 ya kwamba hata jua, mwezi na nyota kutakosa mwangaza, and one third of the world haitakuwa nayo. So we are talking that is now the climax ambayo Kristo anasema kama siku haingefupishwa hakuna yule angeokolewa. So we are moving with all those, we are moving towards the climax. Mstari wa 28 kwa Luka 21, Luke chapter 21 verse 28. Kristo aliambia wanafunzi, anatuambia sisi vile vile, simameni, stand firm. Lift your heads, lift your eyes, don't lose hope. Musiwe ambaye watu ambaye mmepoteza hiyo ambayo matumaini. Msianze kupayuka hapa na pale ama kuwa confused. Trust, amini Bwana. Kwa sababu ukisoma kwa Isaiah 46 mstari wa 10 anatuambia kwamba his purposes it will come to pass. So these are part. He knows the beginning from the end. He knows where we are. I will not even tell you today whether we are how far closer or how far tuko, because tunaambiwa katika Danieli mstari wa 12, mlango wa 12 mstari wa 4 ya kwamba hekima itaongezeka. Na kwa kweli wakati huu ninakuongelesha msikilizaji, wakati huu kwa sababu ya hekima, teknoloji imeongezeka. Mbeleni miaka 20 iliyopita ama 50 hatungeweza kufanya hivyo, kanisa ingefungwa na tungengojea mpaka turudi. But you can see now, hatuwezi kusema tumefika mwisho ya hekima. We are yet, there are so much going on. Vile vile nataka tuone kwa three versions. Kwa kifupi, Contemporary English Version anatumia hiyo plagues anaita suffering terrible diseases. Pocket Interlinear, New American Standard Bible, Orthodox Jewish Bible wanatumia plagues. Hii virusi ya corona ni yale ugonjwa ama magonjwa ambayo sasa yaumiza ulimwengu kwa jumla. Nataka kukimbiza kwa dakika 5 hivi kwa mifano ya magonjwa mbalimbali ambayo ni hata zaidi ya corona. Ya kwanza, the pandemic ama shida moja ilikuwa kubwa ni ambayo ilitokana na upanga ya malaika. Unaposoma katika Ufalme wa Pili mlango wa 19 mstari wa 35, 2 Kings 19 verse 35, hiyo ilitendeka miaka 600 kabla Kristo kusaliwa. That happened at that time. Na wakina nani waliumia? Ni askari wa Asiria, na askari 180,000 walikufa siku moja, and that is what you call pandemic. Pandemic ya pili nataka tu kupitia juu yake inaitwa Justin. Justin alikuwa mfalme wa Rome. Hii ugonjwa ambayo iliingia ililetwa na panya, ilitendeka 541 to 542 AD, yani Miaka 541 tangu Kristo aondoke ama afufuke. Ni wakina nani? Ilienea mpaka nchi gani? North Africa yote, Arabia, Palestine, Asia, Europe. Na watu milioni 50 walikufa. Kuna ile inaitwa Black Death. Yaani hii black as in nyeusi, yaani kifo nyeusi totoro, Black Death. Hiyo Black Death ilikuja wakati wa 1347 to 1351 AD. Na ilienea wakati wa Asia, India, Uganda, sehemu za Marekani na Europe. Around 50 million people also walikufa. That is a corona ya siku hiyo. Ni virusi corona ya siku hiyo. Justin Plague ni virusi corona ya wakati huo. Spanish Plague ya 1918 to 1919. Hapo twaweza kuelewa vizuri kwa sababu huo ilikuwa vita ya kwanza ya ulimwengu. Askari walipoenda nje kwa vita walikuja na hiyo ugonjwa na ilienea kwa ulimwengu yote. Again, wanasemekana watu milioni 40 na milioni 40 mpaka 50 walikufa. Kuna sasa ugonjwa ambayo we mwenyewe na mimi tunaelewa vizuri, inaitwa AIDS. AIDS ikajulikana 1981 juzi tu, lakini imeenea eneo ulimwengu yote, na sasa inasemekana watu zaidi ya milioni 35. Nirudi kidogo tu kwa kufananisha hii inaitwa Death Plague na Corona. Wakati wa Death Plague madaktari walikataa kutibu wagonjwa, hawangeweza, hawangekuwa na vifaa. Wakati huu tunasikia kwa nchi yetu anasema tumetenga counties, wamesema tumetenga hiyo hospitali. Hata kuna kaunti moja juzi alikuwa anasema hata tuko na ile kibaru iko na trakta kubwa ya kuchimba kaburi kama itaingia hivyo. Tunawaza mambo ambayo tunaona ya kwamba yaweza kuwa mabaya, lakini maombi yetu ni ya kwamba isifike hapo. In Jesus name, isifike hapo. Wakati huo bishops na pastors, priests walikataa kuhusika na burials. Wengi walitoroka mjini wakaenda rural, na hiyo ugonjwa ikaingia hata kwa wanyama. Je, sasa nakwambia coronavirus yetu na hata hiyo Black Death ukiona ni ziko sawa sawa. Kristo anatuambia ya kwamba haya vitu vitatu, tetemeko la ardhi, njaa na magonjwa imekuwa kabla Kristo, imekuwa wakati wa Kristo na itaendelea kuwa. So kwa hivyo kutakuwa na tetemeko la ardhi mingi itatokea, kutakuwa na njaa aina mbalimbali na kutakuwa na ugonjwa aina mbalimbali mpaka tufike kule kingoni mwisho wa Ufunuo mlango huu wa 6, ambayo hiyo bila shaka that is ushering in the rapture. So kwa hivyo ndugu yangu msikilizaji, the viewer, I'm asking you to trust God. I'm asking you, if you have not given your life to Christ, give your life to Christ. If you are a believer already, stand firm in faith. Wakati huu ndio wakati ambayo si wa kupokea kila ujumbe, hebu tuelewe kupitia kwa neno. So kwa hivyo kwa kifupi basi, wakati nataka kukamilisha ni ya kwamba coronavirus ni kati ya plagues ambazo mwenyewe Kristo alisema itatokea. So kwa hivyo Mungu atubariki, Mungu atulinde wakati huu tunapoingia. And I want to pray for you wakati huu. Hebu tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, tunajiweka mbele yako ya kwamba wakati huu wa corona ni uwezo wako tu inatosha. Maserikali ya nchi mbalimbali kwa ulimwengu kwa jumla hawatakuwa na uwezo wa kusimamisha. Ile tu uwezo dunia zote wako nazo ni kujipanga na wanasema tuko tayari. But with you God, we know you can stop it. Teach us a lesson. Let us know what are your plans so that, Lord, we walk with your plans, not the plans of the world. Tunaomba hayo yote Mungu wetu tukitegemea kwamba utatulinda, utatuzingira. Mungu wetu utaponya wale tayari ni wagonjwa. Tunataka kusikia Wakati ambayo watu wanatoa ushuhuda, wakati utakaporudi kwa kanisa lako, tuwe na ushuhuda ya kwamba Bwana amekuwa mema. Tunaomba katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Amen. Na wakati huu tumemaliza ibada, kumbukeni ya kwamba kila Jumapili bado tunaendelea na ibada zetu, na kwa ibada zetu ndugu zetu, part of worship are our offering, our tithes. We have our Bible number. Also, we also have the M-Pesa. Even if you don't have a smartphone, utaweza kutumia tu M-Pesa line. Hakuna mtu ambaye hana M-Pesa line, kwa sababu kwa hii kanisa tuko na bills to pay, tuko na stima, tuko na maji. Hata kurecord hii ujumbe na kupeana itakufika kwako, kwa sababu kuna malipo ambayo tunahitaji. So kwa hivyo Mungu awabariki na Mungu awe nanyi daima. Amen.